Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika kipindi hiki cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kukujuza na kukufahamisha fursa mbalimbali zinazotokana na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia namna matumizi sahihi ya chanjo za mifugo yanavyoweza kuboresha afya za mifugo hiyo, huku tukijikita kwenye chanjo zinazotengenezwa na Taasisi ya Chanjo nchini TVI iliyopo wilayani Kibaha mkoani Pwani. Wakala ya Maabara ya Veterinari nchini TVLA ilianzishwa mwaka 2012 kwa sheria namba 245 ya mwaka 2002 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2009. Wakala hii ilitokana na kuunganishwa kwa iliyokuwa maabara kuu ya mifugo na kituo cha utafiti wa magonjwa yaenezwayo na mbung'o TTRI kilichopo mkoani Tanga na kile kidogo kilichopo mkoani Kigoma. Lakini pia wakala imeunganisha vilivyokuwa vituo vya kanda vya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo VIC. Pamoja na majukumu kadhaa iliyonayo, wakala kupitia Taasisi ya Chanjo nchini TVI ina jukumu tanzu la utengenezaji wa chanjo dhidi ya magonjwa mbalimbali ya mifugo. Na hapa mtendaji mkuu wa wakala hiyo Daktari Stella Bitanyi anabainisha kwa kina kuhusiana na hilo.
Kwenye jukumu la uzalishaji wa chanjo za mifugo, Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania kupitia kituo chake cha TVI Kibaha kina uwezo wa kuzalisha dozi milioni 100 za chanjo za mifugo. Lakini kwa mwaka uliopita wa fedha tumezalisha chanjo milioni 64, na hii inatokana na kwamba katika kituo kile tunazalisha chanjo kulingana na mahitaji ambayo tunapokea kutoka kwa wafugaji wadogo wadogo nchini pamoja na halmashauri mbalimbali nchini. Vitendanishi na chanjo nyingine ambazo tunazizalisha zina uhai mfupi. Kwa hiyo hatuwezi kuzalisha nyingi zikakaa tu kwenye uhifadhi wa ubaridi kwenye mastoo yetu, kwa maana zinaweza zikaisha muda wake wa matumizi kabla hazijatumika. Mpaka sasa tuna idadi ya aina 7 za chanjo ambazo zinazalishwa na Taasisi ya Chanjo Kibaha. Tuna chanjo dhidi ya mdondo wa kuku ambayo inajulikana kwa jina la kibiashara kama Temevac. Tuna chanjo dhidi ya ugonjwa wa kimeta. Tuna chanjo dhidi ya ugonjwa wa chambavu, na kuna chanjo ya mchanganyiko wa ugonjwa wa kimeta na ugonjwa wa chambavu. Kuna chanjo dhidi ya ugonjwa wa kutupa mimba kwa ng'ombe. Lakini vile vile kama miaka miwili iliyopita tulianza pia uzalishaji wa chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe, na sasa hivi mwaka huu wa fedha tayari tumeanza uzalishaji wa chanjo ya homa ya mapafu ya mbuzi. Kwa hiyo hizo ni jumla ya chanjo 7 ambazo zinazalishwa kwa sasa. Kwa mipango yetu ya muda mfupi ni kwamba tunategemea ifikapo mwisho wa mwaka huu wa 2021, yani mwezi Desemba, tayari tutakuwa tunazalisha chanjo ya 8 ambayo ni chanjo dhidi ya ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo, yani PPR. Tayari majaribio ya ndani yameshaanza na tunategemea kwamba wataalamu wetu wataendelea kufanya majaribio hayo ndani, wakimaliza watatoka kufanya majaribio nje.
Kwa wanyama wale ambao wanategemea kupata hizo chanjo kwa seti ndogo ya wanyama na kujithibitisha ubora wake kabla ya kuthibitisha ubora huo katika maabara ya nje ya AU Panvac. Lakini chanjo ya tisa ni chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa. Toka mwaka uliopita wa fedha tumeanza majaribio, maabara zetu mbili za TVLA zinashirikiana. Tuko kwenye hatua za mwisho za kutengeneza mbegu kuu ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, na tunategemea kwamba mwaka ujao kuwa na chanjo hii ikiwa imekamilika ile mbegu mpaka kupata na chanjo kabisa. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miaka hii miwili tutakuwa na jumla ya chanjo 9 ambazo tunazalisha kama wakala.
Uchanjaji holela au usiofuata taratibu za kitaalam au kutofanywa na wataalam huweza kusababisha vifo vya mifugo badala ya kutibu. Hebu sasa, hatua kwa hatua, tuungane na Daktari Siha Mdemu kutoka Taasisi ya Chanjo nchini TVI akituelezea namna sahihi ya kuchanganya chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe, kiwango stahiki na eneo mwafaka la kuchanja ng'ombe hao. Lakini kwanza anasisitiza kuwa kazi hii haifanywi na mtu yeyote tu, bali ni lazima ifanywe na mtaalamu wa kutibu magonjwa ya mifugo.
Chanjo yetu huwa inasafirishwa katika na kuhifadhiwa pia katika hali ya ubaridi. Nikiwa na hiki chombo ambayo ni cool box, humu nimebeba chanjo zikiwa katika hali ya ubaridi. Na huu baridi unahifadhiwa kwa maana kwamba humu ndani mbali na chanjo tunakuwa na vitu ambavyo ni vya barafu kama hizi ambazo zina baridi kabisa, ambazo ndo zinahifadhiwa humu pamoja na hizi chanjo zetu. Kwa chanjo zetu zinatembea katika hali ya ubaridi muda wote ili kuhifadhi uhai wake, na zinakuwa ni chanjo ambayo iko hivi katika hali ya kidonge pamoja na maji haya ambayo haya ni maji ya kuchanganyia chanjo yetu kabla ya kuichoma. Na andaa chanjo yangu katika mazingira hayo ya ubaridi muda wote, natakiwa ikae kwenye mazingira ya ubaridi. Kwa hatua ya kwanza ni kuwa na maandalizi ya chanjo, ambapo natumia alcohol ili kusafisha kabla ya kuifungua chanjo. Lazima nihakikishe kwamba nimesafisha ili kuondoa aina yoyote ya uchafu unaoweza kuingia kwenye chanjo. Naandaa chanjo zangu vizuri kabla ya kuzichanganya. Nasafisha kabla ya kuweza kuzichanganya. Hapo naziweka zikiwa hivyo, lakini na vifaa ambavyo navitumia. Vifaa hivi navyo inabidi viwe katika hali ya usafi. Namba moja ni hii sindano au bomba la sindano ambalo liko katika hali ya usafi kabisa, lakini mbali na hapo kuna sindano zenyewe. Kwa hiyo kuna bomba la sindano, lakini kuna sindano. Hizi sindano ni maalum kwa ajili ya chanjo, na hizi hapa ni geji 16 na urefu wake ni nusu inchi. Hizi ndizo zinazofaa kuchanja kwenye ngozi, kwa sababu chanjo yetu haichomwi kwenye msuli, inachomwa kwenye ngozi. Hivyo lazima ziwe katika hali hii fupi. Kwa hiyo kabla ya kuzitumia hizi, kwanza nachanganya chanjo kwa kutumia sindano hizi za kawaida. Ninafungua hii sindano yangu, nachukua maji ya sindano ya chanjo ya CBPP au homa ya mapafu, navuta cc 5 au mils 5 ya maji ya chanjo ya CBPP. Nikishavuta haya, hatua inayofuata ni kuyaweka humu kwenye kidonge ili kukiyeyusha kidonge katika hali hiyo hiyo ya usafi. Humu nishafuta, kinachobaki hapa ni kuiweka. Kwa sababu chanjo zetu zinakuwa na vacuum, mara nyingi unakuta inaenda kirahisi. Ninaitikisa kuhakikisha imeyeyuka vizuri, halafu naitoa yote. Nikitoa yote, kwa hatua ya kwanza nairudisha humu kwenye chupa ya maji ya chanjo. Hivi naichanganya, halafu navuta tena haya maji ili niweze kurudisha huku tena kwenye chupa ya kidonge kwa lengo la kuhakikisha kwamba sijabakiza chanjo humu. Kwa hiyo ni kama naisuuza ili kuhakikisha kwamba chanjo yote iliyoko humu inatolewa na kuingia kwenye ile chupa ya maji ya chanjo. Hapa nimeyatoa yote, naingiza tena kwenye chupa hii ya maji ya chanjo.
Najua nimeshasuuza yote kule na iloki kabisa, hii haitatumika tena. Na hakikisha nimeichanganya vizuri. Na mara baada ya kuichanganya hivi, chanjo hii inatakiwa itumike ndani ya saa moja. Kama muda huo ukizidi, chanjo iliyobaki inabidi isitumike tena. Ninaiweka kwenye hali hii ya ubaridi. Nachukua bomba langu hili, nachukua sindano fupi kabisa, naivisha hapa. Hili sasa liko tayari kwa ajili ya kuitumia kuchukua chanjo yangu huku. Nachukua chanjo yangu ikiwa kwenye hali ya ubaridi kabisa na kuingiza sasa humu ili niweze kuitoa humu iweze sasa kutumika kwa ajili ya kuchoma kwa ng'ombe wangu. Chanjo hii sasa iko tayari kwa kutumia kwenda kuchanja ng'ombe wetu. Chanjo yetu inachomwa kwenye ngozi hapa nyuma ya bega au kwenye kwapa, kwenye hii ngozi ya kwapa hapa. Hapo ndipo anapotakiwa kuchanjwa ili chanjo hii isiweze kuleta madhara.
Hiyo ni kwa upande wa chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe, lakini upo ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi ambao nao umeonekana kuumiza vichwa vya wafugaji wengi. Lakini je, chanjo yake ikoje? Huyu hapa tena Daktari Siha Mdemu akitupitisha katika hilo.
Hii ni chanjo ambayo inachanja dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi. Unajulikana kama Contagious Caprine Pleural Pneumonia au kwa kifupi CCPP. Kwa kitu cha kwanza ninahakikisha kwamba nimevaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa kwangu pia, lakini na wachanjo na wa wanyama wote ambao ninahusika nao, kitaalamu wanaita PPE au Personal Protective Equipment. Hata kama kuna uchafu nimeshika humu, nina hii hapa inaitwa alcohol ambayo nikiwa nayo muda wote katika kazi zangu ni rahisi kusafisha. Nikiwa kwenye hii kazi naweza nikawa nikaikuta kwamba nimeshika vitu vyovyote vile, kwa hiyo najisafisha. Lakini pia nikishika vitu vyovyote vile nahakikisha kwamba siko kwenye contact na mwili wangu na vile vitu ninavyovishika. Nikishakuwa tayari mimi mwenyewe nachukua chanjo yangu, nachukua hii alcohol. Siku hizi wengi wanaita sanitizer, lakini hii sio sanitizer, hii ni alcohol 70%. Chupa yangu nimeshahakikisha kwamba ni chanjo sahihi. Hii hapa inajulikana kama Caprivac CCPP vaccine. Naangalia pia kwamba iko ndani ya muda wa kuishi, ile shelf life au expiry, kwamba hii muda wake wa kuexpire bado. Kwa hiyo najua kwamba nina chanjo sahihi ambayo imehifadhiwa sahihi katika mazingira sahihi na iko ndani ya ule muda wa matumizi. Ninasafisha kabla ya kuifungua kwa ajili ya kuitumia. Nachukua sasa bomba la sindano ambalo limehifadhiwa katika hali ya usalama pia. Nikishachukua bomba langu naona liko vizuri, nimelifungua. Nachukua sasa sindano zake au needles. Hizi hapa ni needles sahihi kwa ajili ya chanjo. Ni sindano fupi kwa ajili ya mbuzi, hizi ni geji 17. Kwa hiyo sasa bomba la sindano pamoja na sindano iko tayari. Nachukua chanjo yangu na hakikisha nimeitikisa kwa kiasi, kwa taratibu kabisa. Hii hapa ni chanjo ambayo ni ya dozi 50, ni cc au mils 50. Ninaweza kuivuta yote katika ile bomba la mils 50. Kwa hiyo ninaingiza yote, naichukua. Nikishaivuta ni lazima nihakikishe kama imejaa vizuri, kusibaki na hewa huku ndani. Kwa hii sasa iko tayari kwa ajili ya kuchoma kwa mbuzi. Hii chanjo inatakiwa kuchomwa kwa mbuzi ambao wana umri wa kuanzia miezi 3 na kuendelea. Sehemu ya kuchoma ni katika sehemu ambayo ina ngozi nyingi, ndio ambayo inashauriwa, na sehemu ambayo kitaalamu inashauriwa ni katika hapa nyuma ya hili bega au kwenye kwapa la mnyama. Hapa kuna ngozi ya kutosha. Kwa hili ni eneo zuri sana la kuchoma ili kuhakikisha kwamba hii chanjo haiendi kwenye msuli, kwa sababu hii chanjo inatakiwa ikae kati ya ngozi na msuli. Hapa nimesha seti kwenye mils moja kwa sababu hii inachoma mils moja. Kwa hiyo nitakapochoma najua ninachopeleka humu ndani ni mil moja. Kwa hiyo kwa huyu nikifanya tu hivi na kuachilia mara moja imeshaenda hiyo dozi moja.
Chanjo za magonjwa ya homa ya mapafu ya ng'ombe na mbuzi ambazo zimeanza kuzalishwa na kutumika hapa nchini zina faida gani kwa afya ya wanyama hao? Tuungane na meneja wa taasisi ya chanjo nchini TVI, Daktari Charles Mayenga akibainisha faida za chanjo hizo na rai yake kwa wafugaji kuhusiana na hilo.
Ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe ni ugonjwa hatari ambao umekuwa ukiua sana ng'ombe katika nchi yetu.
Lakini tunashukuru kwa juhudi za serikali kwamba tumeweza kuwezeshwa kuweza kutengeneza chanjo hii, na wafugaji watakapoitumia watapata manufaa makubwa, kwa sababu ugonjwa huu umekuwa ukiua mifugo sana na wafugaji wanaelewa jinsi ambavyo ugonjwa huu ulivyo hatari. Kwa hiyo chanjo hii tunapoitoa ina uwezo wa kukinga ng'ombe dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya kuichanja kama leo tulivyochanja, kwa hiyo mfugaji huyu anatakiwa achanje tena mwakani muda kama huu na kuhakikisha kwamba ng'ombe ambao wamechanjwa hawataweza kuugua tena dhidi ya ugonjwa huu. Homa ya mapafu ya mbuzi ni ugonjwa ambao umekuwa ukisumbua sana mifugo hapa Tanzania. Nakumbuka wakati tunatengeneza chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe, tatizo kubwa la wafugaji likawa ni kilio dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi ambao umekuwa ukiua sana mifugo. Ugonjwa huu ni hatari sana kwa sababu umekuwa ukiua mifugo karibu 90%. Unapoingia kwenye zizi, mbuzi wanaathirika sana. Kwa sasa chanjo iko tayari na sasa tunatoa wito kwa wafugaji wote Tanzania waichukue, waitumie, waweze kukinga mbuzi wao dhidi ya ugonjwa huu. Tunaamini kwamba ndani ya miaka miwili mitatu ya kuchanja, ugonjwa huu utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Hapo awali, chanjo za magonjwa mbalimbali ya mifugo zilikuwa zikiagizwa kutoka nchi jirani. Jambo hili kwa wafugaji lilikuwa kero kwa sababu mbali na gharama za kusafirishia chanjo hiyo kuwa kubwa, bado hawakuwa na uhakika wa usalama wa chanjo hizo. Tuungane na mtaalamu wa mifugo kata ya Magindu iliyopo wilayani Kibaha mkoani Pwani, Bwana Hassan Bushiri, na mmoja wa wafugaji wakubwa katika kata hiyo, Bwana Kasongo Kirendu, wakielezea hali ilivyokuwa awali na wanayoyatarajia baada ya chanjo hizo kuanza kuzalishwa hapa nchini.
Kulikuwa na magonjwa mengi ambayo yanasumbua kwenye maeneo haya, magonjwa yanayoletwa na ndorobo na magonjwa yanayoletwa na kupe pamoja na magonjwa yanayoletwa na virusi. Magonjwa haya yalikuwa yanaathiri sana katika kipindi cha nyuma, kwa sababu kwanza chanjo zake zilikuwa hazipatikani hapa nchini. Ng'ombe wanakufa kwa kukosa chanjo za mapafu ya ng'ombe na chanjo za mapafu ya mbuzi. Lakini wafugaji wachache sana wale wenye uwezo ambao walikuwa wananusuru mifugo yao kwa kuitafutia chanjo kutoka nje ya nchi. Walikuwa wanaagiza chanjo kutoka Mombasa, kutoka Nairobi kwa kupitia mawakala wao. Chanjo zile zilikuwa zinaletwa, lakini zilikuwa zinakuwa na changamoto kwa sababu kwanza utengenezaji wake unatoka mbali, kwa sababu chanjo tangia inavyoanza kutengenezwa mpaka inafikia mtumiaji inatakiwa ipite kwenye utaratibu wa maalumu. Tangia inapotengenezwa iwe kwenye ubaridi, inaposafirishwa iwe kwenye ubaridi, mpaka inapofikia kwa mtumiaji iwe kwenye ubaridi. Chanjo hizi wakati zilikuwa tunanunua kule au zinaletwa kule zilikuwa na changamoto. Unakuta wakati mwingine utunzaji wake au utengenezaji wake umekuwa muda umeexpire, matokeo yake ng'ombe wanachanja wanapata madhara, lakini ng'ombe chanjo inakuwa ng'ombe wanakufa. Lakini baada ya muda ukombozi uliopatikana, kupatikana kwa chanjo hizi zinazotengenezwa hapa hapa Tanzania, kumekuwa na manufaa makubwa sana kwa wafugaji, kwa sababu kwanza chanjo inapatikana kwa urahisi, pili gharama yake inakuwa nafuu. Kwa hiyo mfugaji alikuwa amepata nafuu ya kupata chanjo na amepata nafuu ya matibabu, kwa sababu ukiangalia kinga ni bora kuliko tiba. Wafugaji wanapata mifugo yao vizuri na hatimaye wanakuwa wanauza, wanapata bei nzuri, kwa sababu ng'ombe wanakuwa hawaathiriki na magonjwa. Chanjo ya kuchoma ng'ombe 100 ilikuwa unaiagiza kwa shilingi 70,000 na ikifika kwa mfugaji alikuwa anachanja kwa shilingi 800 mpaka shilingi 1000. Lakini chanjo ya kuchanja ng'ombe 100 ya mapafu ambayo inatengenezwa hapa nchini inauzwa kwa 25,000. Alafu vile vile mpaka inamfikia mtumiaji achanje zaidi ya shilingi 500 mpaka 550.
Tulikuwa tunaagiza dawa kupitia wataalamu wetu na nchi zingine ambazo wenzetu wako kwenye teknolojia ya juu. Wakati huo ukiuliza Tanzania hapa dawa chanjo kama mapafu ya ng'ombe, mbuzi hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunapata dawa hizo kupitia wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti, hasa watu kutoka Nairobi wanakuja wanaleta dawa Arusha, wale mwenye supermarket yake pale pharmacy yake ana supply kwa wateja wanayetaka mmoja mmoja. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tu ya kujitahidi, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi tukaanza kupata chanjo inayosemekana inatengenezwa nchini. Hata sisi wenyewe baada ya kuambiwa kwamba kuna kiwanda hapa kiko maili moja imetoa chanjo ya mapafu ya ng'ombe, ugonjwa wa mapafu, tukaanza kutumia. Bado tuna imani kwamba dawa zilizotengenezwa, kwa sababu wataalamu ni wale wale duniani tunawatumia.
Lakini sasa kama mmekuja mmetueleza hali halisi kwamba sasa dawa zipo na zinatumika vizuri na mmeshafanyia research ambayo yenye uhakika, basi tunaweza tukasema kwamba tutashukuru kwa sababu itatusaidia kwanza kutuondolea gharama. Maanake ile tulikuwa tunanunua gharama kubwa. Unakuja hapa mpaka unakuja kuchanjiwa ng'ombe, ng'ombe anakwenda 800 mpaka 1000.
Watu wengi wanapenda kufuga kuku ili waweze kukidhi mahitaji mbalimbali kwenye maisha yao, lakini kikwazo kikubwa huwa ni ugonjwa wa mdondo ambao husababisha vifo vya kuku wengi ndani ya muda mfupi. Taasisi ya chanjo nchini TVI haikupitwa na hili, ikaamua kuja na chanjo inayojulikana kitaalam kama Temevac, ambayo hapa matumizi yake yanaelezewa vema na mtaalam kutoka kwenye taasisi hiyo, Bi Ashura Hussein.
Chanjo hii imetengenezwa na virusi vya mdondo ambavyo vimepunguzwa makali na kubaki na uwezo wa kuweza kuzalisha kinga katika mwili wa kuku wako dhidi ya ugonjwa wa mdondo. Chanjo yetu hii iko katika ujazo wa mils 5 ambako ina uwezo wa kuchanja kuku wako 100. Chanjo hii ili iweze kubaki na ubora, unatakiwa kuitunza katika friji ama katika nyuzi joto 2 hadi 8. Pia chanjo yetu hii unaweza kuitunza katika joto la kawaida na ikaweza kubaki na ubora wake kwa muda wa siku 7. Chanjo hii inachanjwa kwa kudondoshea tone la chanjo yetu hii katika jicho la kuku wako, na tone moja tu linatosha katika kuku wako, katika jicho moja tu, hupaswi kurudia tena jicho lingine. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemchanja kuku wako dhidi ya ugonjwa wa mdondo kwa muda wa miezi 4. Baada ya hapo unapaswa kurudia tena ili kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Umuhimu wa chanjo yetu hii, chanjo yetu hii inamsaidia mkulima ama mfugaji kuweza kuepukana na hasara mbalimbali zinazotokana na ugonjwa huu wa mdondo. Kama tunavyofahamu, ugonjwa huu unaua kuku ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo usipochanja chanjo yetu hii, mfugaji utapata hasara kwa sababu ugonjwa huu hautibiki. Hivyo ni muhimu kwa mfugaji kuchanja chanjo yetu hii kila baada ya miezi 4 ili kuweza kupata faida katika ufugaji wake. Jinsi ya kuitumia chanjo yetu. Kwanza kabisa unatakiwa utaiti hichi kifuniko. Nina taiti hichi kifuniko ili niweze kutoboa tobo lililopo hapa juu ambalo tobo hilo linasaidia kuweza kutoa dawa kutoka katika hiki kichupa kwenda kwa kuku wako. Baada ya kutaiti, nalegeza hichi kifuniko. Baada ya hapo nakiondoa na kuweza kwenda kwa kuku wangu na kuweza kuchanja kuku wangu kwa kulielekeza jicho la kuku wangu mkabala na hii chanjo yangu. Baada ya hapo nadondosha tone moja tu kwa kuku wangu.
Na sasa tumsikilize mmoja wa wafugaji wa kuku katika kata ya Magindu iliyopo wilayani Kibaha mkoani Pwani, Bi Marian Sewando, akielezea yale anayoyatarajia baada ya kuanza kutumia chanjo ya Temevac.
Mimi ni mjasiriamali, mfugaji wa kuku wa kienyeji. Nashukuru kwa ajili ya wataalamu ambao wamefika nyumbani kwangu kuweza kuchanja kuku wangu. Nimeona kwamba huduma yao ni nzuri kwa sababu kabla sijachanja kuku wangu walikuwa wanakufa sana na mdondo. Kwa muda huu uliopita nimepoteza kuku kama 10, nilichelewesha chanjo. Lakini nashukuru kwa sababu wataalamu wamefika, wamekuja kuchanja kuku wangu. Kwa hiyo naomba kina mama wenzangu wajasiriamali kama mimi mchukue hatua, fursa hii ya kuweza kuchanja kuku kwa wakati ili kwamba kuku wetu wakae katika hali ya usalama.
Tuhitimishe kipindi chetu kwa kusikiliza malengo ya wakala ya maabara ya veterinari nchini TVLA katika kuhakikisha inaongeza uzalishaji wa chanjo na kuwafikia wafugaji wengi zaidi. Hapa mtendaji mkuu wa wakala hiyo Daktari Stella Bitanyi anaanza kwa kubainisha wastani wa asilimia ya kiwango cha uzalishaji wa chanjo uliopo, mipango ya kuongeza kiwango hicho na wito wake kwa wafugaji juu ya matumizi ya chanjo zinazozalishwa hapa nchini.
Kwa sasa hivi ukiangalia tuko kwenye 30% ya mahitaji ya hizi chanjo kwa mifugo walioko nchini. Kwa maana kama tukizungumzia chanjo ya mdondo wa kuku, chanjo tunazozalisha hazifikii ile hitaji la kuku, tukiashumu kwamba kuku wote hapa nchini watachanjwa na chanjo hiyo. Kwa hiyo tuna juhudi za makusudi zinazoendelea kwa kushirikiana na wizara, kwa maana pia ya serikali, kuongeza, kupanua uzalishaji wa chanjo tufikie angalau 70% Ya mahitaji ya chanjo hizo kwa mifugo wetu hapa nchini. Na ili kuwezesha hilo, katika mwaka huu wa fedha wizara imetupatia fedha za maendeleo shilingi bilioni 2,400,000 ambazo zitatumika katika kununulia vifaa zaidi, kununulia mashine na kuongeza uwezo wa majengo na vifaa mbalimbali ili tuweze kupanua na kufikia huo uwezo wa kufika 70% ya idadi ya dozi za chanjo zinazohitajika kwa zile chanjo ambazo tunazalisha. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wafugaji wote nchini tumia chanjo zinazozalishwa na Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania kupitia Taasisi ya Chanjo Kibaha. Chanjo hizi ni bora na zimethibitika kimataifa kwamba pia ni bora. Na chanjo hizi basi zinapatikana pia kwa bei nafuu sana kulinganisha na chanjo ambazo zinaagizwa kutoka nchi za nje. Lakini pia kwa ubora huo huo ni kwamba kuna uhakika wa utendaji kazi wake kwa mifugo, kwa kuwa zinazalishwa na kusafirishwa ndani ya muda mfupi kwa kuzingatia ule mnyororo wa baridi ambao unapaswa kuwa kwenye chanjo kila wakati. Tutumie cha kwetu, tujivunie kama Watanzania kuwa na cha kwetu ambacho ni bora na kinaepusha hata kuletewa magonjwa mengine ambayo hayapo hapa nchini, kwa sababu chanjo kama chanjo inaweza kutumika kama silaha ya kibiolojia, lakini vile vile inaweza ikaletwa nchini ikiwa imeambatana na vijidudu vingine vya magonjwa ambavyo havipo nchini, ukajikuta tu unatengeneza ugonjwa mwingine ambao hauko nchini. Ili kuweza kupata huduma za chanjo zinazozalishwa na wakala, ningewashauri kuwasiliana na maafisa mifugo walio katika wilaya zenu na kata zenu, na hao maafisa mifugo pia wawasiliane na vituo vyetu vya kanda vilivyopo katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini kwa wale ambao wana uwezo wa kuwasiliana na makao makuu ya Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania wanakaribishwa pia, kwa sababu hapa ndiyo chanjo zinapotoka hapa na kusambazwa maeneo mbalimbali nchini. Makao makuu yetu ya wakala iko eneo la Veterinary Complex ambapo ilikuwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi zamani. Ukifika basi pale uliza Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania na utapokelewa vizuri na wataalamu wetu na kupata huduma ambazo unastahili.
Mpaka kufika hapo, kipindi hiki cha mifugo na uvuvi hakina la ziada. Ni matumaini yangu kuwa umeweza kufahamu namna matumizi sahihi ya chanjo za mifugo yanavyoweza kuboresha afya ya mifugo hiyo. Na leo tulijikita zaidi kwenye chanjo zinazozalishwa na Taasisi ya Chanjo nchini TVI iliyopo wilayani Kibaha mkoani Pwani. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania